Nchi gani? Ya Kenya hapo si karibu, si siku moja tu. Takujulisha. Subiri kidogo, nipe kama dakika 10 hivi. Andika nini tarehe bwana hapo, hebu kipimo bila tarehe huwa sikubaliani nacho.
Kalamu.
Kalamu da. Huyu binti bwana matatizo, akijaga huku lazima achukue kalamu. Jaribu kumuuliza hapo nje utapata kalamu. Andika mara moja. Na saa 10:11. Nipe ni weka tu hapa juu. Sasa nilikuwa nataka uzipitie hizo kuona, nilikuwa nataka kumpa mwananchi kumuonesha kama kuna kazi tunafanya basi.
Sema sasa shida hapo utakayokutana nayo ni mikono utakayopitia kabla ya kufika kwa mwananchi.
Yani nimeandika barua ya wazi kwake, lakini hii kama kumpa zile kazi yetu tunazozifanya. Unajua, unaweza kuwa unaletewa taarifa ambayo sio sahihi. Sasa unapopata taarifa sahihi, hata mtu akikuletea taarifa utaona hii kidogo ina tofauti, kwa sababu utakuwa umepata. Unajua wakubwa wengi wanapenda kunong'onezwa na ni wachache sana wenye uwezo wa kulifuatilia nje ile taarifa aliyopewa. Sasa unaweza kuwa unapewa taarifa, unamchukia mtu, kumbe maskini ya Mungu yule mtu hana kosa na wewe wala habari yoyote hana, lakini kwa sababu unapenda kuambiwa unapokea tu, unapokea.
Kwanza hana habari yoyote.
Sasa nikaona safari ya kwanza tulimpelekea, tukapeleka habari kimya kimya, kwa hakuna jibu lolote. Sasa huenda wale wasomaji wake wa barua walitupa kwenye dustbin au wakaona hakuna maana. Sasa nikaona safari hii nimpe barua ya wazi, ina maana nchi nzima ijue kama rais kapokea barua inasema hivi, na yeye akisoma ajue kabisa bwana, nimeandikiwa hivi, na sample nimpe hiyo ya faili 10 ya kile ambacho tunachokifanya. Sasa nikaona hapana, sio daktari kwa karibu, ili utizame hiyo, unaweza ukatoa ushauri wako. Then mimi nikalilipua hilo.
Sasa ukitaka mafaili na ushahidi ni haya mawili, kwa sababu shida ya sisi ni moja. Tuna
Hayo yote imepandisha YouTube, yani kuna kuanzia tarehe alioanza kula na nini yote yapo. Ina maana akienda YouTube akiandika kuishi bila VVU inawezekana ataona hizo namba kule ataziona. Ina maana ataona kabisa huyu alianza tarehe fulani, ifika tarehe fulani, ifika tarehe fulani mpaka mwisho ikasoma negative hizo. Lakini hizi nilichagua ni ile kumuonesha namna gani inavyoweza kuondoa Viral load kwa kiasi kikubwa, lakini vile vile mfano PCR inaweza ikawa hivi, viral load ikawa hivi, yaani kuwafanya watu wawe makini kwenye vipimo. Na kama uto makini kwenye vipimo, unaweza ukamlaumu mtu pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi.
Shida ukamlisha mtu dawa mwingine.
Halo, nzuri. Nipe muda kidogo kama dakika 10 hivi. Na ile mpaka leo ni siku ngapi umekunywa?
Nilianza Jumanne.
Jumanne. Halo. Naam bwana, nivumilie kama dakika 10 bwana.
Jumatano,
Kwa hiyo
Alhamisi, Jumatatu, siku ya sita.
siku 6. Ukitazama vile vipimo ulikuwa tunapima, ule mstari ulivyo na leo, kwa siku 6 ni kuna mafanikio kikubwa sana. Lakini zile zina maandishi yale ya muhusika mwenyewe kwa mkono wake, anasaini, amepima, anasaini, amepima, anasaini, inaashiria kuonesha namna gani mtu ameendelea na dawa na mafanikio aliyopata.
Yaani tatizo, rais akipewa taarifa sahihi ni rahisi kufanya jambo. Shida ni walioko kati ya rais, walioko hapo kati na wewe ulipo.
Hiyo ndio shida inayotokea.
Ndio tatizo.
Lakini na sisi hatutaki kumuomba hela au msaada wote kwenye serikali yake, kwa sababu bwana mambo ya kuomba yana shida yake. Zile kero ambazo nimeziainisha kwenye barua yangu ndio nilikuwa najaribu kwa mfano sasa hivi
Kwa sababu ingekuwa ni sehemu ambayo iko wazi. Ni kwamba tu ungeambiwa tu bana, wewe Msigwa, ofisi iko wapi? Magomeni. Magomeni iko manispaa ya Kinondoni. Hospitali kubwa ni Mwananyamala. Kwamba uwe na access ya wale unaowahudumia wapime kama ni viral load kwa muda ambao wewe dawa zako unavyokuambia kwamba mimi nataka mtu wangu akitumie dawa acheki viral load labda kila miezi miwili au miezi mitatu.
Hiyo Haji Mponda alitoa barua hiyo na nimemwandikia Rais. Haji Mponda alisema kwa hicho unachokifanya lazima sisi tufanye hiki kitu, kwa sababu ni kitu cha maana. Tulivyoenda Mwananyamala hospitali hapa wilayani kwenda kule, wasema sisi hatuna vipimo. Kwa hiyo walishajibu wamekataa. Sasa tatizo liko kwenye ule mfumo wa husika wenyewe na nini. Lakini kitu kingine vile vile, kwa nini unataka uwe wewe mwenyewe kwenye mashine asiwe mtu mwingine?
Kwanza
Kwa nini hutaki tuwe wote
wakati napima,
wakati unapima? Sasa ndio pale niliwaambia hata wale NEMC, nikamwambia sasa, unajua kwa mtu mwenye akili angalau ya wastani hawezi kubaliana na nyie. Kwa sababu kwa nini useme mimi nikae mbali, wewe ndio ufanye kila kitu?
yaani unaogopa nini?
Ukiwa na kwa nini?
Na mashine hujatengeneza wala sijatengeneza mimi.
Sasa ukinipa ripoti ambazo sio, kuna usiri gani wa wewe kusema lazima Msigwa bwana akae pembeni, tubaki sisi wenyewe? Kwa akili ya kawaida, mtu mwenye akili ya kawaida tu hawezi akakubali. Unajengesha maswali mengi ambayo hayana faida yoyote. Mimi ndo nasema inawezekana Wewe unasema haiwezekani. Kwa nini tusimweki mgonjwa kati, tukamchomoa damu, tukampima, tukampa dawa, alafu tukafuatilia wote, ripoti tukatoa wote? Kwa nini unataka wewe? Kwa nini hutaki tuwe wote?
Sasa mimi naona jibu rahisi hapo ni kwamba huu ugonjwa ni mradi.
Sasa mradi mfanye peke yenu.
Kuna watu wana yaani
Hello. Nzuri bwana.